Ndugu jamaa na rafiki unasikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Kwa ushauri zaidi au kwa maoni zaidi, ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kuna namba 0713728736. Lakini pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713728736. Utaweza kujipatia huduma ya video za siri za mapenzi pamoja na ushauri ambao utaweza kusaidia wewe uliopo katika ndoa au uliopo katika mahusiano. Ni vyema zaidi kufahamu kwamba kuna mambo muhimu ya kuweza kushiriki katika swala la kufanya tendo la ndoa. Nitaweza kukushauri kama utahitaji ushauri, na pia kama utahitaji video za siri za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia wewe uliopo katika ndoa au wewe uliopo katika mahusiano, basi ni vyema zaidi kunicheki kwa namba hizo ili uweze kupata hizo huduma. Na pia nikukumbusha kwamba kama upo katika ndoa au mahusiano, ni vizuri zaidi kutumia Daima Kiganjani Tea kwa sababu inasaidia kwa wewe ambaye utakuwa na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume au kwa wewe ambaye utakuwa na tatizo la upungufu wa nguvu za kike. Hii inamaanisha kwamba yule ambaye anawahi kufika kileleni na pia yule ambaye huwa akifanya tendo la ndoa uume wake unakuwa mlegevu. Kwa mwanamke yule ambaye anakosa hamu ya kuweza kushiriki tendo la ndoa na pia anapata maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa, hii itaweza kukusaidia. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kwamba ni muhimu sana kama upo katika ndoa au katika mahusiano, ni vyema zaidi kutumia hii Daima Kiganjani Tea, itaweza kusaidia kwa hilo tatizo ambalo utakuwa nalo. Turudi katika somo letu kwamba mambo muhimu unayopaswa kufahamu kuhusu video za ngono au video za siri za mapenzi. Hizi ni vizuri zaidi kufahamu kwamba kuna mambo ambayo yapo katika hizi video za siri na video za ngono. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba ni vizuri zaidi kufahamu hayo mambo ili uweze kufahamu mapema ili isiweze kutokea matatizo hapo mbeleni au faida hapo mbeleni, kwa sababu ni mambo muhimu ambayo unatakiwa kuyafahamu. Kwa hiyo ni vyema zaidi kunisikiza kwa makini uweze kufahamu haya mambo muhimu, ili wakati unapokuwa unazitazama hizo video ili ziweze kufundisha zaidi na pia uweze kujiepusha na baadhi ya vitu ambavyo sio sahihi kuamini kwa ni sahihi katika kutazama hizo video za ngono. Jambo la kwanza kabisa ni kwamba hakuna uhalisia, mambo mengi yanakuwa ni ya kutengenezwa, hasa ukubwa maumbile ya mwanaume. Ni vizuri zaidi kufahamu kwamba unapokuwa unatazama video za ngono, unaweza kuwa unatazama ukaona mwanaume ana uume mkubwa. Fahamu kabisa sio uhalisia wa kweli. Ni video ambazo zinaeditiwa na pia zinaweza kutengeneza wakatengeneza uume ukaonekana mkubwa, kumbe sio kweli, kwa sababu ile ni biashara. Kwa hiyo hali hiyo inapelekea kuonesha kana kwamba ni uhalisia wa kweli, kumbe sio uhalisia wa kweli. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba kuna baadhi ya video ambazo zinaonyesha uume ni mkubwa kwa mwanaume, lakini sio kweli. Ni vitu ambavyo au ni video ambazo zimetengenezwa kuonesha uume unakuwa mkubwa. Kwa hiyo hali hiyo usije ukaamini kwamba kila anayeshiriki tendo la ndoa au kila anayetazama kwenye video za siri za mapenzi au video za ngono unaamini kwamba kila mwanaume ana uume mkubwa, alafu unakuwa unajiona kwamba una uume mdogo. Hapana, yaani uume wako kawaida. Kwa hiyo fahamu kwamba hilo jambo ni la kutengenezwa. Kwa hiyo usio na shaka ya kusema kwamba una uume mdogo. Na pia jambo lingine, usiige kila kitu unachokiona kwenye video. Kuna baadhi ya vitu ambavyo wanavifanya katika video za ngono. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba sio kila kitu unachokiona katika video za ngono kinafaa kuigwa. Mfano, kufanya mapenzi kinyume na maumbile, sio kila kitu unachokiona kama hicho unatakiwa kukifanya. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba kuna baadhi ya vitu mtu anavyovifanya katika video za ngono hautakiwi kuvifanya, kwa sababu ile wanafanya ili kuonesha yaani kuonyesha udambu udambu, lakini kuna vitu vingine havitakiwi kuviiga unavyovitazama katika hizo video. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu hilo. Na pia jambo lingine ni kwamba sio kweli wanafanya mapenzi kwa muda mrefu. Unaweza kutazama video za ngono ukajua mtu anafanya mapenzi zaidi ya lisaa zima. Hapana, fahamu kwamba wanaunganisha vipande vipande. Mara wamefanya kwenye kitu wamekata, wamefanya, na pia wanaweza kufanya hata siku nyingine. Kwa hiyo mwisho wa siku wanaunganisha vile vipande, nyie mnafahamu kwamba wamefanya mapenzi ndani ya dakika hata 50 au lisaa zima, lakini sio kweli, ni kwamba wameunganisha vipande vipande.
Kwa hiyo ni jambo mojawapo la kufahamu kwamba tendo la ndoa au video za ngono ni mojawapo ya jambo la msingi, ni kwamba sio kweli kwamba anafanya mapenzi kwa muda mrefu. Na pia jambo lingine ni kwamba sio kila kitu kinafaa kuigwa. Sio kila kitu kinafaa kuigwa. Mfano katika swala la kuna baadhi ya vitu ambavyo yani mtu anaweza kuvitazama katika video za ngono, hutakiwi kila kimoja unachokitazama unakiiga kukifanya. Mfano kama vile vidude fulani vinafanana kama uume. Mtu anafanya tendo la ndoa afu anaingiziwa vile vidude. Ni sehemu mojawapo ambayo inaweza kumwathiri mwanamke, kwa sababu hautakiwi kila kitu unachokiona katika hizo video ni vizuri zaidi kukifanya. Kwa hiyo ni vyema zaidi unachokiona ambacho unaona hakifai, hakifai kabisa, kwa sababu ile ni kama kazi za watu. Kwa hiyo wanafanya yani wanaboresha zaidi, lakini ni vizuri zaidi kufahamu kwamba hautakiwi unachokiona unatakiwa kukifanya. Hapana, kuna baadhi ya vitu ambavyo hutakiwi kuvifanya. Na pia jambo lingine ni kwamba usitazame ukiwa peke yako mara kwa mara. Hii inamaanisha kwamba kama ni mwanaume hautakiwi kutazama video za ngono ukiwa peke yako mara kwa mara. Itakushawishi kuweza kupiga punyeto ambazo zinaweza kuleta madhara hapo mbeleni, kwa sababu kuna baadhi ya punyeto ambazo zinaweza kuleta madhara. Na pia kwa kawaida au kwa kisayansi punyeto inaruhusiwa, lakini kuna aina ya kuweza kupiga punyeto, kwa sababu ukipiga punyeto kwa kutumia sabuni itaweza kuleta madhara, umeona? Na pia kama hujajiandaa kisaikolojia inaweza kuleta madhara hapo mbeleni. Kwa hiyo vizuri zaidi kufahamu kwamba usitazame video za ngono ukiwa peke yako. Mara nyingi tazama video hizi za ngono ukiwa na mwenza wako au hususan ukiwa na mwenza wako. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba hayo ndio mambo ya muhimu ya kuweza kuyafahamu kuhusu video za ngono ambazo unakuwa unazitazama wewe unayetazama. Lakini kwa ushauri zaidi na pia kwa kama unahitaji ushauri zaidi wa mahusiano na tendo la ndoa, ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0713728736. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kujipatia ushauri pamoja na video za siri za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia wewe uliopo katika ndoa au wewe uliopo katika mahusiano. Jipatie Daima Clean Tea ambayo itaweza kusaidia kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume au kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kike. Namaanisha kwamba wewe mwanaume ambao unawahi kufika kileleni au wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa uume unakuwa unasimama kwa ulegevu zaidi, hii Daima Clean Tea itaweza kusaidia kama una hilo tatizo. Na pia kama ni mwanaume mwanamke unakosa hamu ya kuweza kushiriki tendo la kwa, yaani unakosa hamu ya kushiriki tendo la ndoa au unapata maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa, Daima Clean Tea itaweza kukusaidia. Na pia kama ni mara yako ya kwanza kunitazama katika chaneli ya Daima Kiganjani, bonyeza neno subscribe na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengine waweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa
Habari, fuata utaratibu huu ili uweze kujisajili katika chaneli yetu. Hatua za kujisajili katika chaneli hii, fuata utaratibu huu: bofya neno subscribe na kisha ruhusu kengele, weka comment ulichojifunza kwenye video hii, bofya neno share na like. Kama unahitaji kupata video za mapenzi ya haraka, ni check WhatsApp kwenda namba 0713728736, na pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 71372 8736, lakini hakikisha unatuma ujumbe kubwa tu ili niweze kufahamu na pia uweze kujipatia video za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa au wewe uliopo katika mahusiano. Kumbuka, hakikisha umebofya neno subscribe kama hujajisajili katika chaneli hii. Kwa hiyo ni vyema zaidi kubonyeza neno subscribe ili kujipatia video za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe ambao upo katika mahusiano au katika ndoa. Kwa hiyo ni video ambazo zina muhimu sana kuweza kuzipata na kuweza kuziangalia ili uweze kujifunza utundu zaidi wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Asante, lakini ni vizuri zaidi kupata hizo video na pia kuweza kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano kupitia chaneli yetu ya Daima Kiganjani. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama una mwenza wako uweze kumshirikisha aweze kujifunza kupitia chaneli hii, mshirikishe aweze kubonyeza neno subscribe.
Aweze kupata mafunzo mbalimbali kupitia chaneli yetu ya Daima Kiganjani na aweze kujifunza utundu mbalimbali wa kuweza kufanya tendo la ndoa wakati anapokuwa na wewe au anapokuwa anashiriki na wewe katika swala la kufanya tendo la ndoa. Asante.